Jifunze kuamka usiku kuomba. Jifunze kuamka usiku kuomba. Nadhani hiki ni kitu ambacho kila Mkristo anatakiwa kujifunza. Jifunze kuamka usiku kuomba. Ni kitu ambacho kila Mkristo anatakiwa kujifunza, kuamka usiku kuomba. Kila Mkristo anatakiwa ajifunze kuamka usiku kuomba. Maisha ya Ukristo au maisha ya wokovu ni kama jinsi mtoto anavyozaliwa. Kwa na sisi tulipompokea Bwana Yesu, maana yake tukazaliwa mara ya pili. Na tulipozaliwa mara ya pili, maana yake tukaanza sasa kukulia wokovu, maana yake tunakuwa watoto kiroho. Kwa maana yake unapompokea Bwana Yesu, maana yake unazaliwa mara ya pili, maana yake unakuwa ni mtoto kiroho. Hawi mtu mzima, lakini bado unakuwa mtoto kiroho. Sasa unapokuwa mtoto kiroho, kuna vitu vya rohoni ambavyo sisi kama Wakristo, kama watoto ambao ni wachanga wa kiroho, lazima kuanza kujifunza. Na jambo moja wapo katika ukuaji wa mtu wa kiroho ambalo mtu anatakiwa kujifunza ni kujifunza kuomba. Na kujifunza kuomba kuna engo tofauti tofauti, au maombi yana maeneo mengi sana. Kuna kujifunza kufunga na kuomba, kuna kujifunza kuamka alfajiri kuomba. Lakini katika somo letu hili tutajifunza namna ya kuamka usiku kuomba. Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza namna ya kuamka usiku kuomba. Kwa hiyo kama mtoto wa kiroho lazima uanze sasa kujifunza namna ya kuamka usiku kuomba. Lazima uanze kujifunza taratibu, kwa sababu ni hatua kwa hatua. Sio lazima ujifunze kwa haraka sana, hapana. Ni jambo ambalo lazima ujifunze taratibu, hatua kwa hatua, kujifunza kuamka usiku wa manane kuomba. Unaamka usiku wa manane kuomba taratibu, unajifunza taratibu taratibu, na mwisho utashangaa umeweza na utaweza kuendelea. Kwa nini ni muhimu sana kuamka usiku wa manane kuomba? Kwa nini ni muhimu sana kuamka usiku wa manane kuomba? Tazama jambo hili. Cha kwanza, watumishi wa Mungu wote waliotutangulia, asilimia kubwa ya maisha yao yalikuwa ni maisha ya maombi. Karibia asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu ambao wametutangulia tumewaona katika maandiko, hao watumishi wote wa Mungu maisha yao yalikuwa ni maisha ya maombi. Wakina Ibrahim, wakina Daudi na wengine, maisha yao yalikuwa ni maisha ya maombi. Sasa tazama jambo hili. Ukitazama kwenye Agano la Kale tabia zao, na ukitazama kwenye Agano Jipya tabia zao zinafanana. Tazama tabia za watumishi wa Mungu wa Agano la Kale na tazama tabia za watumishi wa Mungu wa Agano Jipya, tabia zao zinafanana. Walikuwa wanapishana katika mambo mengi, lakini katika eneo la maombi walikuwa wanafanana. Tabia moja wapo, ukitazama, ukiwachunguza mmoja baada ya mwingine, kila mmoja alikuwa na tabia ya kuamka usiku kuomba. Takuonyesha kwenye maandiko hatua kwa hatua kila tabia ya kila mtumishi wa Mungu mmoja ambao tukimtazama kwenye maandiko tunaona walikuwa na tabia moja wapo ya kuamka usiku kuomba. Na walikuwa wanafanya hivyo mara kwa mara. Na haikutokea accidentally tu, kwa bahati mbaya, hapana. Ni jambo ambalo walijifunza siku hata siku, siku hata siku, siku hata siku. Na wapo ambao walikata tamaa wakati mwingine, wakati mwingine walishindwa, wakati mwingine walichoka, lakini bado hawakuacha kuomba. Waliendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza na kujifunza na kujifunza. Ngoja nikuonyeshe katika maandiko. Kwa kuonyesha katika maandiko uone watumishi kadhaa wa Mungu ambao Biblia inatuonyesha walikuwa na tabia ya kuamka usiku kuomba. Nitakuonyesha watumishi wa Mungu kadhaa katika maandiko ambao walikuwa na tabia ya kuamka usiku kuomba, na sisi tukapate kujifunza kwao. Na sisi tukapate kujifunza kwao. Watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaamka usiku kuomba, na sisi inabidi tukajifunze kutoka kwao namna ya kuamka usiku kuomba. Kwa hiyo nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 62. Nataka nikuonyeshe Zaburi ya 119 mstari wa 62. Neno la Bwana linasema, tazama, huyu ni mwandishi wa Zaburi anatuandikia hapa. Anasema, katikati ya usiku nitaamka kukushukuru Kwa sababu ya hukumu zako za haki. Kwa anasema sasa, katikati ya usiku, katikati ya usiku nitaamka kukushukuru wewe. Tazama mtumishi wa Mungu huyu anaomba, anatuambia kwamba katikati ya usiku ataamka, katikati ya usiku ataamka kumshukuru Mungu. Sasa tunafahamu katikati ya usiku ni saa ngapi? Maana yake katikati ya usiku ni saa 6 usiku. Sasa tazama hiki kitu. Huyu mtumishi wa Mungu hapa anatuambia kwamba katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Tazama hiki kitu, katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Sasa tazama, na sisi Wakristo wa sasa lazima tuanze kujifunza jambo hili. Na sisi Wakristo wa sasa lazima tuanze kujifunza jambo hili kwamba katikati ya usiku tujifunze kuamka kumshukuru Jehova. Lazima sisi Wakristo wa sasa lazima tujifunze kuamka katikati ya usiku kumshukuru yeye. Lazima tujifunze kuamka katikati ya usiku kumtafuta yeye. Lazima tujifunze kuamka katikati ya usiku kumwabudu yeye, kwa maana yeye ni Mungu ambaye anastahili kuabudiwa, kwa maana yeye ni Mungu anastahili kuabudiwa. Kwa kuonyesha mtumishi wa Mungu huyu Daudi katika kitabu cha Zaburi, kwa kuonyesha katika kitabu cha Zaburi ya 66, Zaburi ya 6 mstari wa 6, ni kuonyesha jambo hili. Mtumishi wa Mungu anatufundisha kitu fulani kutoka katika maisha yake na uhusiano wake na Mungu, Daudi alichokuwa anafanya. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 6, katika kitabu cha Zaburi ya 6 mstari wa 6, neno la Bwana linasema namna hii. Neno la Bwana linasema, nimechoka kwa kuugua kwangu. Tazama, Daudi anasema nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila siku anasema, tazama hiki kitu, nimechoka kwa kuugua kwangu. Kila usiku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Kwa maana yake kila siku usiku, tazama mtumishi wa Mungu huyu anasema nachoka kwa kuugua kwangu. Kila usiku, kila usiku akiwa kitandani mwake, haijalishi ni wapi, Hii ilikuwa ni tabia yake. Wakati mwingine anaomba anapiga magoti, tutaangalia kwenye maandiko. Wakati mwingine anaomba mpiga magoti, na wakati mwingine huyu mtumishi wa Mungu tunamuona anaomba akiwa amelala kwenye godoro lake usiku. Anasema na kila usiku nakieleza kitanda changu. Tazama hicho kitu, anasema na kila usiku nakieleza kitanda changu, naliloesha godoro langu kwa machozi yangu. Maana yake anaamka usiku akiwa kwenye kitanda chake, anaanza kumlilia Mungu, anamlilia Mungu na analoesha godoro lake kwa machozi mengi usiku. Kwa maana yake usiku ni wakati mzuri ambao watumishi wengi wa Mungu walitumia kupeleka mahitaji yao kwa Bwana. Usiku ni wakati ambao watumishi wengi wa Mungu waliutumia kumimina mioyo yao kwa Bwana. Usiku watumishi wengi wa Mungu walitumia muda huo kuugua mbele za Bwana, kumimina mioyo yao mbele za Bwana, kujieleza mbele za Bwana, na Mungu wa mbinguni akawasikia. Na hizi ndio zilikuwa tabia zao, hizi ndio zilikuwa tabia zao, hizi ndio zilikuwa tabia zao. Kwa na sisi kama Wakristo lazima tujifunze kuamka usiku kuomba. Sababu ya pili, kwa nini muhimu sisi Wakristo kujifunza kuamka usiku kuomba? Kwa nini hasa katika kizazi hiki, katika siku hizi za mwisho ambazo sisi tupo? Tazama hiki kitu. Kwa nini ni muhimu sisi Wakristo hasa wa sasa kujifunza kuamka usiku kuomba? Kwa maana tupo katika siku za hatari. Na siku hizi za hatari ni siku za mwisho. Biblia inatuambia katika siku za mwisho ni mambo mengi yatatokea duniani. Tazama Biblia inachotuambia katika siku za mwisho ni mambo mengi mno yatatokea duniani. Vita mahali mahali, njaa, magonjwa, mauti na kadhalika. Usaliti. Ukisoma katika kitabu cha Marko 13 utaona Yesu anaongelea usaliti. Watu watakuwa wanasalitiana wao kwa wao, ndugu kwa ndugu, mke na mume na kadhalika. Usaliti kwenye familia kila mahali. Kwa maana yake katika siku za mwisho tutaona vitu ambavyo havijawahi kutokea toka dunia imeumbwa.
Na ndicho Biblia ina prophesy, ndicho Biblia inatabiri habari hizi kwamba na siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Na ndicho ambacho hata Paulo anasema, na siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Ndicho Biblia inachosema. Na sisi tupo katika siku hizi za mwisho, ni siku za hatari. Pasipo maombi na kujidhatiti na kung'ang'ana na Bwana usiku na mchana pasipo kukoma, I say ni hatari mno. Ni hatari mno. Kwa maana yake katika hizi siku za mwisho ambazo tupo, tunamhitaji Mungu kuliko hata oxygen ambayo tunavuta. Katika siku hizi za mwisho ambazo sisi tupo, tunamhitaji Mungu kuliko fedha. Katika siku hizi za mwisho ambazo sisi tupo, tunamhitaji Mungu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo maana yake kama tunamhitaji Mungu kuliko kitu kingine chochote, kama tunamhitaji Mungu kuliko kitu kingine chochote, ni lazima kila Mkristo ajifunze kuamka usiku kuomba. Kwa hiyo nikuonyesha katika maandiko hapa. Kwa nikuonyesha katika maandiko hapa, mtumishi wa Mungu aliongea kitu kizuri sana, mtumishi wa Mungu Paulo. Kwa nikuonyesha hapa katika maandiko. O Raba Santo Kopashaya Barosata. O Rabashika Manosata Maroka Tabasia. O Rabashanta Kabaronta Kasika Tabaronda Maseka. O Rabashanta Manosaya. Okay, ngoja tutazame hiki kitu katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alituandikia, na alikuwa anamwandikia kijana mmoja ambaye ni Timotheo. Kwa tuangalie hapa, tafuta angalia tafsiri kadhaa kadhaa za Biblia zinasemaje. Ngoja tuangalie katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Tazama mtumishi wa Mungu Paulo anachoongea hapa. Anasema hivi, lakini ufahamu neno hili. Tazama anachosema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Tazama mtumishi wa Mungu anachoandika hapa. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho zitakuwako nyakati za hatari. Hili neno Paulo anamwambia Timotheo, lakini nataka ufahamu neno hili. Nataka ufahamu neno hili. Nataka ufahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho. Tazama, hajasema siku ya mwisho, amesema siku za mwisho ni nyingi, kutakuwako nyakati za hatari. Na hili ndio neno ambalo Mungu analotaka tufahamu sisi wa Kristo, ya kwamba siku za mwisho zitakuwako nyakati za hatari. Anaendelea mbele mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao ujiepushe nao. Sasa tazama mtumishi wa Mungu Paulo anatuandikia, anasema lakini nataka ufahamu neno hili. Nataka mfahamu neno hili ya kwamba siku za mwisho ni siku za hatari. Siku za mwisho ni nyakati za hatari. Kwa nini? Kwa sababu ametuorodheshea mambo ambayo yatakayotokea katika siku hizi za mwisho ni mengi. Sasa swali tunajiuliza sisi wa Kristo, tutawezaje kupona katika siku hizi za mwisho za hatari? Kwa sababu ni siku za kutisha. Itakuwa ni vita kila mahali, magonjwa yasiyokuwa na tiba yatatokea, usaliti kila mahali, kila mahali usaliti. Hakuna sehemu ambapo patakuwa na amani katika kizazi hiki, katika siku za mwisho. Tutawezaje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kwa maana yake sehemu sahihi ya kujificha katika siku hizi za mwisho Ni katika Kristo Yesu peke yake. Katika Kristo Yesu peke yake, hapo ndo palipo na usalama. Katika siku hizi za mwisho, sehemu ambayo tunaweza tukawa salama ni katika Kristo Yesu peke yake. Hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukawa salama isipokuwa ni katika Kristo Yesu peke yake. Katika Kristo Yesu peke yake, hapo ndo palipo na amani peke yake. Hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza ukatafuta amani katika siku za mwisho ukapata. Wengi wataenda huku kutafuta amani, wengine wataenda huku kutafuta amani, wengine watatumia nguvu zao kupata amani na hawataipata. Neno la Bwana linatuambia katika siku za mwisho ni siku za hatari, maanake siku zinavyozidi kuongezeka, intense, ubaya duniani unazidi kuongezeka. Siku zinavyozidi kwenda ndivyo magonjwa yanavyozidi kuongezeka. Tutapataje kupona sisi tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Na Biblia inasema na kila siku zinavyozidi kuendelea ndivyo Biblia inasema na itakuwa heri ya jana kuliko ya leo. Heri ya jana kuliko ya leo. Tutapataje kupona sisi tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Lazima tujifunze kuomba. Na ni muhimu mno katika siku ambazo tupo leo, hizi siku za mwisho, ni lazima kila mmoja lazima ajifunze kuomba mwenyewe. Narudia tena, katika siku hizi za mwisho ambazo sisi tupo, kila mmoja lazima ajifunze kuomba mwenyewe. Ni hatari sana kuishi kwa kuombewa na wengine. Ni hatari sana kuishi kwa kuombewa na wengine, kwamba mtumishi niombee, mama yangu niombee, baba yangu niombee, fulani niombee. Kuna muda ambao unakuja ambao hata huyo baba huwezi kumpata, huyo mtumishi huwezi kumpata, wala kanisa huwezi kulipata. Makanisa yatafungwa, mitandao itafungwa na kadhalika, vitu vingi vitaondolewa. Utabaki chumbani wewe peke yako. Ni nani atakaye kusaidia kwa wakati kama huo? Ukiwa hujui kuomba, ni muhimu kwa kila Mkristo kujifunza kuomba mwenyewe. Na ndicho tunachojifunza siku ya leo, kujifunza kuamka usiku wa manane kuomba, kwa sababu tupo katika siku za hatari. Kwa nini muhimu kuamka usiku wa manane kuomba? Kwa sababu tupo katika siku za hatari. Tunaweza tukajiuliza swali hili. Tazama, kuna watu ambao wako upande wa giza, labda tuchukulie mfano wachawi, mfano wako upande wa giza, na mchana wanafanya kazi na usiku hawalali, wako wanafanya, wanaloga watu, wanatesa watu na kadhalika. Lakini asubuhi wanaenda makazini, asubuhi wanaenda mashuleni. Unajiuliza hawa wanalala saa ngapi? Lakini sisi wa Kristo tuna muda mwingi sana ambao tunapoteza. Tuna muda mwingi sana ambao tunapoteza. Tazama, Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 6 ambao tumesoma, E Bwana, nililowesha godoro langu kwa machozi, usiku ninaamka nalilowesha godoro langu kwa machozi nikikulilia wewe. Je, sisi muda wetu tunautumia wapi? Katika siku za hatari ambazo tupo, tunaweza kuona depression inaongezeka kila mahali, stress inaongezeka kila mahali, hofu kila mahali. Tunawezaje kupona tusipojifunza kuomba? Lazima tujifunze kuomba wenyewe. Lazima tujifunze kuamka usiku kuomba. Haijalishi mchana tulikuwa busy kiasi gani. Lazima tujifunze usiku kupata muda wa kukaa magotini na Mungu. Hayaishi ni sebuleni kwako, chumbani kwako, kitandani kwako, sehemu yoyote, amka, omba, mlilie yeye. Ng'ang'ana na yeye usiku kucha, mlilie yeye. Na hii ndio ilikuwa tabia ya Yesu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Luka sura ya 6. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Luka sura ya 6. Neno la Bwana linasemaje? Kitabu cha Luka sura ya 6. Ngoja nikuonyeshe hapa. Luka sura ya 6 mstari wa 12. Luka sura ya 6 mstari wa 12, neno la Bwana linasemaje? Tazama neno la Bwana linachosema. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Tazama, Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Na hii ndio ilikuwa tabia ya Yesu. Ukisoma kwenye Biblia yako utaweza kuona, nimefundisha kwenye somo linaloitwa Siri za Maombi ya Usiku wa Manane, unaweza ukalisikiliza, nimefundisha vizuri zaidi kwenye lile somo. Lakini tazama tabia ya Yesu, alikuwa anatumia muda kadhaa wa kadhaa kuomba usiku. Na wakati mwingine alikuwa anakesha usiku kucha akimtafuta Bwana. Na lazima na sisi tuanze kujifunza jambo hili. Lazima na sisi tuanze kujifunza jambo hili. Tukitaka tuone mabadiliko katika kizazi chetu, tukitaka tuone mabadiliko katika familia zetu, tukitaka kuona mabadiliko katika uchumi wetu, tukitaka kuona mabadiliko katika afya zetu, lazima tujifunze kuamka usiku kuomba. Tazama, tukitaka tuone mabadiliko katika kila eneo la maisha yetu, lazima tujifunze kutembea katika footsteps za Yesu. Lazima tujifunze kutembea katika nyayo za Yesu. Jinsi Yesu alivyofanya na sisi tukafanye vile vile. Tazama Yesu, kuna wakati ambao alikuwa anatumia usiku kucha kuomba. Usiku kucha kuomba. Hapa siongelee mikesha kanisani, naongelea ni wewe mwenyewe. Unaamka usiku kuomba. Ni wewe mwenyewe unakesha usiku kucha kuomba. Ndio maana hili somo lazima tujikumbushe mara kwa mara. Hata pale ambapo ulikuwa unaamka unaomba, ikafika kipindi ukaacha, Mungu anasema na wewe leo jambo hili. Lazima tujikumbushe tena na tena na tena na tena yale yatupasayo kufanya. Lazima tujifunze tena na tena na tena na tena na tena. Lazima tujikumbushe tena na tena na tena na tena na tena yale yatupasayo kufanya. Kwa lazima tujifunze kuamka usiku kuomba kama jinsi Yesu alivyokuwa anafanya. Na aligeuza Yerusalemu, Galilaya yote, Nazareti yote. Kwa nini? Kwa nguvu ya kukaa magotini kuomba. Na sisi tukiamua kuomba na kumtafuta Mungu kwa bidii, tutakibadilisha kizazi hiki, tutabadilisha familia zetu, tutabadilisha maisha yetu, iwapo tutaamua kukaa magotini kuomba. Iwapo tutaamua kukaa magotini kuomba. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeiba muda wetu wa maombi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeiba muda wetu wa fellowship na Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo vimeiba muda wetu wa kuwa na communion na Mungu, kuwa na intimacy na Mungu, vitu vingi sana. Mungu atusaidie leo. Chochote ambacho kilichokuwa kinaiba muda wako na Mungu, chochote ambacho kitu kilikuwa kinaiba muda wako wa private na Mungu, Mungu wa mbinguni akiondoe. Chochote ambacho kinaiba muda wako wa private na Mungu, muda wa kukaa na Biblia yako kusoma, Mungu akupe neema ya kushinda kitu hicho. Chochote ambacho kilikuwa kinaiba muda wetu wa kukaa magotini kuomba, chochote ambacho kinaiba muda wetu wa kufunga na kuomba, chochote ambacho kinaiba muda wetu wa kukaa magotini kusoma neno la Bwana, Mungu atupe neema ya kushinda vitu hivyo, na maisha yetu yakabadilike, maisha yetu ya maombi yakabadilike. Asubuhi tuamke kuomba, usiku tuamke kuomba, mchana tuombe, jioni tuombe, na ndipo tutakapoona mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho. Tazama jambo hili. Tazama usiku tumeshambuliwa na roho chafu na kadhalika, na ndoto mbaya na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu hatuna muda mzuri wa kukaa magotini kuomba. Kwa nini? Kwa sababu usiku unakuta masaa yote umelala tu, umelala tu. Lakini tukianza kujifunza kuwa tunaamka usiku kuomba, hata ndoto mbaya itakuwa ni historia kwetu. Mashambulizi ya wachawi usiku tunapokuwa tumelala itakuwa ni historia kwetu. Tutakapoamua kumtafuta Mungu kwa bidii, tutakapoamua kuamka usiku wa manane kuomba, maisha yetu yaweze kubaki kama yalivyokuwa. Sasa unaweza ukajiuliza, mtumishi, nitawezaje kuanza kuamka usiku kuomba? Nitajifunzaje kuanza kuamka usiku kuomba? Lazima uanze kidogo kidogo kwa hatua. Hiki ndio kitu cha msingi cha kujifunza kuamka usiku kuomba. Lazima uanze kidogo kidogo, huwezi ukaanza kwa spidi sana. Ukianza kwa spidi sana utaishia njiani. Kwa hiyo lazima uanze kidogo kidogo kujifunza kidogo kidogo kuamka usiku kuomba. Kwa unaweza ukajiwekea labda mara kadhaa kwa wiki katika siku 7, ukajiwekea labda nitakuwa naamka mara 2 au mara 3 katika siku 7. Unaweza ukaanza, au kwa wiki nitakuwa naamka mara 1 mara 2, na ukaanzia hapo kidogo kidogo. Na ukaanza dakika chache kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anakusaidia. Unaweza ukaanza dakika 10, 15, 20. Unaamka, then you pray. Unavyoendelea mbele utakuwa unaongeza, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa anakupa momentum, acceleration unavyoendelea mbele, unavyoendelea mbele. Kwa sababu hatuamki kuomba kwa nguvu zetu. Tambua jambo hili. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Na hii ndio imekuwa sababu ya watu wengi walijitahidi kuanza kuamka usiku wa manane kuomba na mbele wakakwama. Kwa nini? Walitumia nguvu zao kuamka usiku wa manane kuomba. It's just by grace. Ni kwa neema ya Kristo Bwana Yesu. Neema yake Roho Mtakatifu ndio atupae nguvu sisi za kuomba. Pasipo yeye hatuwezi tukaomba.
Kwa maana yake, ili tuweze kuamka usiku wa manane kuomba, lazima tumtegemee Roho Mtakatifu. Usitegemee nguvu zako. Kabla ya kulala, unapotubu mwambie Yesu nisamehe na kadhalika. Tengeneza na Yesu, jitakase kabla ya kulala. Jizoeshe kufanya hiki kitu mara kwa mara. Kabla ya kulala, jitakase kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu, nitakase na kuniosha kwa damu yako. Nitakase Yesu na kuniosha kwa damu yako. Nitakase Yesu na kuniosha kwa damu yako. Chochote ambacho adui ameweka kwenye ufahamu wangu. Unajua mchana tunapokuwa tunapita mitandaoni na sehemu mbalimbali kwenye maredio, na shetani anajaza vitu vichafu ndani ya fahamu zetu. Kwa kabla kulala, usikubali kulala na hivyo vitu vikiwa kwenye ufahamu wako. Kabla kulala mwambie Bwana Yesu, nitakase na kuniosha kwa damu yako. Osha, futa mawazo machafu ambayo adui ameweka ndani ya ufahamu wangu. Kila uchafu, takataka za kila aina ambazo adui ameweka kwenye ufahamu wangu, zifute Bwana Yesu kwa damu yako. Damu yako ikasafishe, damu yako ikaoshe, damu yako ikasafishe. Ukimaliza namna hiyo, mwambie Bwana Yesu, ninaomba usiku wa manane uniamshe niweze kuomba. Na Mungu ni mwaminifu. Maanake unapohitaji msaada wake, maanake we need to surrender to him. Kwa sababu hatuhitaji tutumie nguvu, we need to surrender to him. Na yeye atubadilishe, atufanye vile anavyotaka yeye. Usitumie nguvu zako kuamka usiku wa manane kuomba. Tegemee Roho Mtakatifu, hitaji msaada wake. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, niamshe usiku wa manane kuomba, niamshe saa 6 kuomba, niamshe saa 7 kuomba, niamshe saa 8, saa 10, saa 11, mwambie Bwana Yesu, niamshe, niamshe, niamshe. Na utaona Roho Mtakatifu akiwa ni mwaminifu. Roho Mtakatifu katika kuamsha watu usiku wa manane kuomba ni mwaminifu kuliko hata alarm ya simu yako. Narudia tena, utapomwambia Roho Mtakatifu niamshe usiku kuomba, Roho Mtakatifu ni mwaminifu kuliko alarm ya simu yako. Kuliko alarm ya simu yako. Kwa nini tunashindwa kuamka? Kwa sababu Roho Mtakatifu tumemweka pembeni. Kwa sababu Roho Mtakatifu tumemweka pembeni na hatuhitaji msaada wake. Hiyo ndio sababu. Lakini kama ukimhitaji Roho Mtakatifu na ukahitaji msaada wake na kumfanya yeye kuwa rafiki yako na kuwa ni kila kitu kwako, kwamba Roho Mtakatifu, siwezi kuamka pasipo wewe, ninakuhitaji wewe unisaidie, uniempower. Na Roho Mtakatifu atakusaidia. Na Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa hiyo lazima uanze kidogo kidogo. Lazima uanze kidogo kidogo. Mbili, lazima ujifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu. Lazima uanze kidogo kidogo, hiyo ni hatua ya kwanza. Unaanza kidogo kidogo. Na mbili, lazima ujifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu katika kila hatua. Na hii ndio neno la Bwana linachosema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Ndio neno la Bwana linachosema. Neno la Bwana linasemaje katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26? Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tazama jambo hili. Kadhalika Roho naye hutusaidia sisi katika udhaifu wetu. Tazama jambo hili. Kadhalika Roho naye hutusaidia sisi katika udhaifu wetu. Anayeweza kutusaidia sisi katika udhaifu wa kutokuomba au katika uvivu wa kutokuomba, ni nani anaweza kutusaidia? Ni nani anaweza kutusaidia kutufungua, kututoa katika uvivu wa kuomba? Ni nani anaweza kutusaidia? Ni nani anaweza kutusaidia isipokuwa ni Roho Mtakatifu peke yake? Ni Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Kadhalika Roho naye hutusaidia katika. Narudia tena na tena na tena jambo hili liweze kukaa kwenye akili yako, na Roho Mtakatifu akufunulie jambo hili. Neno la Bwana linasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndio anaweza kukusaidia katika udhaifu huo. Tazama, tumejaribu kuamka usiku wa manane kuomba. Miaka mingi tumestruggle na madhaifu hayo, tumejaribu na madhaifu hayo, tumejaribu kuamka wenyewe. Wakati mwingine tunaweka alarm, tunaweka sauti kubwa ili tuweze kuamka usiku wa manane kuomba, lakini wakati mwingine tunashindwa. Kwa nini? Miili yetu ni dhaifu. Ndio maana Yesu anasema na roho iradhi, lakini miili yetu ni dhaifu. Anaweza kutusaidia tuweze kushinda udhaifu huu wa mwili ni nani? Only the Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu peke yake.
Kwa lazima tujifunze sasa kumshirikisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kabla ya kulala mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuniamsha leo usiku wa manane kuomba. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Itakapofika saa 6 au itakapofika saa 7, muda wowote ambao umemwambia, au ni saa 8, saa 9, utaona Roho Mtakatifu anakuamsha. Anakuambia, mwanangu, amka kuomba, amka kuomba, amka kuomba. Na anapokuamsha namna hiyo, na wewe responsive, amka, urespond pale Roho Mtakatifu anapokuamsha kuomba. Amka na wewe omba. Mwambie asante Roho Mtakatifu kwa kuniamsha usiku kuomba. Mshukuru kwanza. Ndio maana Daudi anasema, tumeona hapa katika Zaburi ya 119, Daudi anasema kwamba katikati ya usiku, katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Katikati ya usiku nitaamka kukushukuru. Maana yake ni Roho Mtakatifu ndiye anayemuempower to pray. Ni Roho Mtakatifu. Kwa ili kuonyeshe hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa ili kuonyesha hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Tazama jambo hili. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kuimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kwa tazama, Paulo na Sila wamewekwa gerezani. Tazama jambo hili, Paulo na Sila wamewekwa gerezani. Na Biblia inasema, lakini panapo usiku wa manane, panapo usiku wa manane, nini kikatokea? Paulo na Sila wakaamka usiku wa manane kuomba. Wakafanya nini? Walikuwa wanaomba, wanamsifu Mungu, wanaomba, wanamsifu Mungu, wanaomba, wanamsifu Mungu. Na nini kilitokea? Milango ya gereza ilifunguka. Kuna milango mingi ambayo imefunga kwenye maisha yako. Ni milango ya ajira imefunga kwenye maisha yako. Milango ya uchumi imefunga kwenye maisha yako. Milango ya uzazi imefunga kwenye maisha yako. Milango yote ambayo imefunga kwenye maisha yako. Ukitaka milango hiyo ifunguke, unajua nini cha kufanya? Wakina Paulo na Sila wametuelekeza nini cha kufanya. Umetafuta kazi hujapata breakthrough. Chochote ambacho umetafuta na hujaona mpenyo, wakina Paulo na Sila wametuelekeza nini cha kufanya. Wametuelekeza what to do. Nini cha kufanya? Amka usiku wa manane kuomba. Na unaweza ukajiuliza, mtumishi, usiku wa manane nitakapoamka nifanye nini? Sasa usiku wa manane nitakapoamka kuomba nifanye nini? Naombaje? Tazama, wakina Paulo na Sila hapa wametuelekeza kitu kimoja hapo ambacho Paulo na Sila wanatuelekeza hapa. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila wakaamka wakimuomba Mungu. Kwa waliamka wakamuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Full stop. Oh, hallelujah. Tazama, hawa watu wako kwenye magereza, wamefungwa gerezani. Maanake gereza, that means a bondage. Wamefungwa kwenye bondage. Haijalishi ni bondage ya umaskini, haijalishi ni gereza la umaskini, haijalishi ni gereza la magonjwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna magereza tofauti tofauti ambayo yanakuwa yamemfunga mtu. Kuna magereza ya addiction tofauti tofauti yamekufunga kwa miaka mingi na umejaribu kutoka na umeshindwa. Umefungwa kwenye gereza la umaskini na umejaribu kutoka kwa miaka mingi umeshindwa. Kuna magereza tofauti tofauti yamekufunga na kila sehemu unatafuta mlango wa kutokea na huoni mlango wa kutokea. Tazama jambo hili. Katika gereza ambalo adui amekuweka ndani yake, unatafuta mlango na huoni mlango wa kutokea, huoni mlango wa kutokea. Kila mahali huoni mlango wa kutokea, huoni mlango wa kutokea. Unajiuliza, mtumishi wa Mungu nifanye nini? Neno la Bwana limetuelekeza katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Neno la Bwana limetuelekeza nini cha kufanya pale ambapo adui anakuweka kwenye gereza, kama wakina Shadrach, Meshach na Abednego, kama wakina Daniel walivyowekwa kwenye tundu la simba, kama wakina Paulo na Sila walivyowekwa gerezani. Hakuna mlango wa kutokea. Kila mahali pamefungwa, kila mahali pamefungwa, kila mahali pamefungwa na hakuna mlango wa kutokea. Nini cha kufanya? Sasa kwa hata tunapoongea na wewe sasa hivi, adui amekuweka kwenye gereza namna hiyo, and then you don't know what to do. Uwe free kutoka kwenye gereza hilo. Wakina Paulo na Sila wametuelekeza nini cha kufanya. Nini cha kufanya? Amka usiku wa manane. Na ukiamka usiku wa manane kufanya nini? Moja, neno la Bwana linasema walikuwa wakimuomba Mungu. Kwa maana yake usiku wa manane unapoamka, muombe Mungu. Nini kingine cha kufanya anatufundisha?
Biblia inasema na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Kwa maana yake unapoamka usiku wa manane, muombe Mungu. Mbili, unapoamka usiku wa manane, mwimbie Mungu nyimbo za kumsifu. Walifanya hivi vitu viwili tu, na walipokuwa wakifanya vitu viwili hivi, walishangaa tu ghafla milango ya gereza inafunguka. Milango ya gereza inafunguka, na kila vifungo vilivyokuwa vimewafunga vikaregezwa. Biblia inasema na kila vifungo walivyokuwa wamefungwa vikaregezwa. When they pray, when they prayed, walipoomba na wakamsifu Mungu, wakaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Na usipuuzie nyimbo ambazo za kusifu pale unapoamka usiku kuomba, usipuuzie hata kidogo. Chukua dakika 1, 2, 3, 4 na kuendelea. Mwimbie Bwana nyimbo za kumsifu. Mwimbie Bwana nyimbo za kumsifu. Mwimbie Bwana nyimbo za kumsifu. Usiku wa manane imba tu taratibu, mwimbie tu Bwana nyimbo za kumsifu. Na ndicho akina Paulo alifanya gerezani. Na wale Biblia inasema na wafungwa wengine walikuwa wakiwatazama namna hii. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo tuone hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25, neno la Bwana linasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na wakimwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Kwa wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza tu waone nini kinatokea. Na wengine nadhani walikuwa wanafikiri hawa watu wamechanganyikiwa, kwa sababu ni watu wanaimba, wanaomba, wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu, wanaomba, wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu, wanaomba. Haijalishi ni gereza gani ambalo adui amekuweka ndani yake. Jifunze kuamka usiku wa manane, jifunze kuamka usiku kuomba. Amka usiku omba. Amka usiku omba. Unaweza kuomba siku ya kwanza usione breakthrough. Usikate tamaa. Omba tena siku ya pili. Omba tena siku ya tatu. Omba siku ya nne. Hata ikichukua mwezi, endelea kuomba, endelea kuomba. Jizoeshe tu kuamka usiku wa manane, kwa sababu tunapokuwa tunaamka usiku wa manane tunaomba, maana yake milango katika maisha yetu inafunguka. Milango katika maisha yetu inafunguka. Milango katika maisha yetu inafunguka. Ile milango ambayo tunaijua, hata ile milango ambayo tusioijua, Mungu anaifungua. Mungu anaifungua. Tazama, ngoja nikuonyeshe jambo hili. Maombi ya usiku wa manane, tunapokuwa tunaomba usiku wa manane, tuna activate even angels, hata malaika tunawaempower kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kufanya kazi isiyokuwa ya kawaida. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Ngoja nikuonyeshe jambo hili katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro alikamatwa na kuwekwa gerezani. Tazama hicho kitu. Baada ya Yakobo alipouawa, mwanafunzi mwingine anaitwa Petro akakamatwa na kuwekwa gerezani. Na asubuhi alikuwa anauawa. Alikuwa anauawa na mfalme Herode. Aliamua alimalize kanisa. Na mtu wa pili aliyekamatwa na kuwekwa gerezani alikuwa ni Petro. Nini kinatokea? Yakobo amekamatwa, kanisa likuomba. Lakini Petro amekamatwa, kanisa likaamua kuomba maombi ya mapatano. Wakakusanyika mahali, wakakaa usiku, wakaanza kuomba. Walipokuwa wanaomba, walipokuwa wanaomba, wanaomba, wanaomba. Na inaweza kuwa hata hawakuwa na imani thabiti. Lakini walikuwa wanaomba tu usiku, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Na Petro alikuwa gerezani kwenye usingizi mzito. Kipindi wa kanisa linaendelea kuomba, watu wanaendelea kuomba, nini kilitokea? Mungu akamtuma malaika wake. Na malaika akaenda mle gerezani. Akafika akamwamsha Petro. Petro, amka nifuate. Petro akamka. Na Petro akafikiri ni maono au anaota ndoto. Na akaanza kumfuata yule malaika. Na kila sehemu alikuwa akipita yale mageti yanafunguka, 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 yanafunguka. Na yule malaika akampeleka mpaka sehemu fulani, and then akamwacha Petro. Petro akaenda zake. Naye Petro akaenda kwenye ile nyumba. Alipofika akagonga. Alipogonga, binti mmoja akachungulia akamuona ni Petro. Akaenda akawaambia wenzake, nimemuona Petro. Hawakuamini kama ni Petro. Akafikiri labda ni mzimu au ni malaika wa Petro. Hawakuamini. Kwa nini? When we pray, tunapoamka usiku wa manane kuomba, maana yake tunaachilia malaika wa Bwana wawe kazini. Maana yake tunapoamka usiku wa manane kuomba, maana yake tunaachilia malaika wa Bwana waende kazini kufungua milango ya magereza iliyofungwa. Wanaenda kazini kwako, wanaenda sehemu ambapo umeapply kazi, wanaenda kufanya kitu, wanaenda kule watoto wako boarding school walipo, wanaenda kwenye shule ambao watoto wako wanasoma wanafanya kitu fulani, wanaenda wanakuwa kazini. Maana yake tunawa empower when we pray.
Kwa maana tunapoomba to empower even angels, tunawa empower. Tunapoomba maana tunawafanya malaika ambao wanatulinda na wale wasiotulinda wanaenda kazini kufanya kazi, kufanya kazi. Kuna siri kubwa zimefichika katika maombi ya usiku wa manane. Usiku wa manane kuna vitu vingi ambavyo nimefundisha huko nyuma. Ukienda kusoma katika somo linaitwa Faida za Usiku wa Manane, Siri za Maombi ya Usiku wa Manane, kuna vitu vingi nimefundisha mle. Tafuta masomo usikilize. Usiku wa manane kuna vitu vingi ambavyo kuna it's like a transition period, kwa kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea. Ndivyo magonjwa mengi yanapandwa pale usiku watu wanapokuwa wamelala. Ndio maana mtu amelala ni mzima, anaamka asubuhi ni mgonjwa. Haya magonjwa yametoka wapi? Yalipandwa usiku wa manane akiwa amelala. Tazama hicho kitu. Mtu analala ni mzima, anaamka asubuhi ni mgonjwa. Leo ameuza dukani, analala usiku. Kesho biashara, anaamka asubuhi biashara imegoma. Lakini mpaka usiku saa 2 saa 3 wateja wamejaa dukani kwake. Mpaka anafunga, wengine wanaapa tutakuja asubuhi. Anapoenda kulala tu mambo yanabadilika. Kuna nini kilitokea ile usiku? Kuna vitu vilitokea katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vingi vilitokea katika ulimwengu wa roho. Wengine wamechomwa visu katika ndoto walipokuwa wamelala usiku wa manane. Wengine magugu yalipandwa usiku walipokuwa wamelala usiku wa manane. Maana usiku wa manane kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea. Yesu anatuambia hivi, kwa ili kuonyesha jambo hili, maneno ya Yesu alikuwa anatuambia. Orabasanto kobaramasata. Yes, Lord Jesus. Kwa ni kuonyesha katika kitabu cha Mathayo jinsi Yesu anachotuambia, na aliongea tena na tena na tena na tena na tena na tena. Tazama, ngoja nikuonyeshe jambo hili katika kitabu cha Mathayo. Tazama Yesu anachotuambia katika kitabu cha Mathayo 26 mstari 41. Kitabu cha Mathayo 26:41. Tazama Yesu anachotuambia hapa. Yesu anasema hivi, kesheni muombe. Tazama hicho kitu. Yesu anatuambia kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Kwa anatuambia tukeshe tuombe, tusije tukaingia majaribuni. Kwa maana kama tukikesha na kuomba, maana kuna majaribu ambayo ni necessary ambayo hatukutakiwa kuingia, hatutaingia. Mpendwa, ngoja nikwambie jambo hili. Unafahamu majaribu mengi ambayo sisi wa Kristo tunapitia leo hakutakiwa hata tupitie. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati ambao hatukujafanya wajibu wetu. Hatujakaa kwenye maombi, hatujakaa kwenye nafasi zetu kumtafuta Mungu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, msije mkaingia majaribuni. Kwa nini tukeshe Bwana Yesu? Tazama hapa, ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Mathayo hiyo hiyo 24. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 42. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 42. Tazama Yesu anachoongea katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 42. It's awesome. Tazama Yesu anachoongea hapa. Anasema hivi, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana yenu. Anasema basi kesheni basi, kwa sababu hamjui siku ambayo atakayokuja Bwana wenu. Kwa ni wajibu wetu sisi wa Kristo kukesha tukiomba. Kwa nini? Kwa sababu hatujui siku ambayo Bwana wetu atakuja. Kuna wengine wamelala usiku na hawakuamka asubuhi. Ndio Bwana alikuja kuwachukua, hawakuamka asubuhi na aliweka mipango yao vizuri. Siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake, kuna mtu mmoja alipanga mipango yake mingi juu ya familia yake, akapanga mipango yake mingi juu ya mali zake, akasema kesho tutafanya hivi na hivi. Alafu tazama Mungu alichomwambia usiku. Mungu akamwambia, wewe mpumbavu. Tazama Yesu anachosema. Amepanga mipango yake juu ya maisha yake. Alikuwa ni tajiri mkubwa, alikuwa na mali nyingi za kutisha, akaweka mipango yake mingi. Mungu anamtazama namna hii. Ameweka mipango yake mingi mno juu ya kesho yake, juu ya future yake, kaweka mipango mingi sana. Nini kinatokea? Mungu akamwambia usiku. Yesu anasema, Bwana akamwambia, wewe mpumbavu, naitaka roho yako, naitaka nafsi yako. Yule mtu akafa. Afu Yesu akauliza, je, zile mali huyu mtu alizokuwa amezitunza kwa muda mrefu zitakuwa za nani? Zitatumika vibaya. Kwa tuwekeze katika ufalme wa Mungu tukimtafuta Bwana Yesu kwa bidii, tukimtafuta Bwana Yesu kwa bidii.
So vibaya kutafuta mali? No, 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 no. Lakini tusimsahau Bwana Yesu. Yeye peke yake awe namba moja kwenye maisha yetu. Usisahau ukawa busy na mambo yako kuliko Mungu. Tupo katika nyakati za hatari. Tupo katika siku za hatari ambazo ni siku za mwisho. Biblia inasema ni nyakati za hatari. Ni siku za hatari, siku za mwisho. Haijulikani siku wala saa. Haijulikani siku wala saa ajaye mwana wa Adam. Yesu anasema basi kesheni muombe. Kwa sababu haijulikani siku wala saa, kesheni muombe. Kwa lazima tujifunze kuamka usiku kuomba. Lazima tujifunze kuamka usiku kuomba. Lakini kwa nguvu zetu sisi hatuwezi. Kwa nguvu zetu sisi hatuwezi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nguvu zetu sisi hatuwezi, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa ili tuweze kuamka usiku kuomba, lazima tumshirikishe Roho Mtakatifu. Lazima wewe na Roho Mtakatifu muwe marafiki. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwezesha wewe kuamka usiku wa manane kuomba. Na si kukuwezesha tu kuamka usiku wa manane kuomba, atakupa nguvu ya kuomba. Atakupa neema ya kuomba Roho Mtakatifu. Na si kukupa tu neema ya kuomba, atakusaidia kushinda madhaifu yako kama tulivyosoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Huyu Roho Mtakatifu atakusaidia kwa maisha yako ya maombi yasiwe kama yalivyokuwa. Lazima Roho Mtakatifu awe part ya maisha yako. Ili maisha yako ya maombi yasiwe kama yalivyokuwa, lazima Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yako. Ujae Roho Mtakatifu. Yeye kiongozi wako. Yeye ndio prayer partner wako. Yeye ndio awe kila kitu kwako. Prayer partner wa kwanza wa maisha yako awe ni Roho Mtakatifu. Narudia tena. Prayer partner wako wa kwanza wa kukusaidia wewe kuomba ni Roho Mtakatifu. Hatuna muombezi mwingine isipokuwa ni Roho Mtakatifu peke yake. Tazama hicho kitu. Kwa maana yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tazama Biblia inachosema. Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. The Holy Spirit ni Roho Mtakatifu. We need to surrender to him. Ni lazima tusurrender kwake. Tumekuwa wagumu sana na mioyo yetu imekuwa ni migumu sana mbele zake. Mioyo yetu imekuwa migumu sana mbele zake. Tunataka tumfanye Roho Mtakatifu tunavyotaka sisi, sio anavyotaka yeye. Ndio maana unapokuwa kwenye maombi yako, mwambie Roho Mtakatifu, nifanye vile wewe upendavyo, sio vile mimi nipendavyo. Tazama hicho kitu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, kwa sababu mipango ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yako ni mizuri kuliko mipango yako wewe mwenyewe juu ya maisha yako. Mawazo ambayo Roho Mtakatifu anakuwazia juu yako ni mazuri kuliko mawazo ambayo wewe mwenyewe unajiwazia. Narudia tena. Mawazo ambayo Roho Mtakatifu anakuwazia ni mawazo mazuri kuliko ambayo wewe unayojiwazia. Mipango ambayo Roho Mtakatifu amepanga juu yako ni mipango mizuri kuliko ambayo mipango wewe ambayo umeipanga juu ya maisha yako. Nini cha kufanya? Ni kumwamini huyo Roho Mtakatifu. Nini cha kufanya? Ni kusalenda kwa huyo Roho Mtakatifu. Nini cha kufanya? Ni Roho Mtakatifu akapate kuwa namba moja kwenye maisha yetu kuliko kitu kingine. Nini cha kufanya? Ni kuwa na ushirika, fellowship, intimacy na yeye. Kuwa na communion na yeye kila siku, na maisha yako hawezi kubaki kama yalivyokuwa. Na kila mipango mizuri ambayo Roho Mtakatifu ameipanga juu yako, utaanza kuona mipango hiyo inatimia moja baada ya mwingine. Na wakati mwingine mipango ya Mungu inashindwa kutimia kwenye maisha yetu kwa sababu hatujasalenda kwake, kwa sababu hatumwamini yeye Roho Mtakatifu. Tunaamini nguvu zetu na akili zetu, tunazitegemea mno akili zetu na nguvu zetu kuliko kumtegemea yeye. Biblia imekataza. Biblia imetukataza tusitegemee akili zetu. Biblia inasema usizitegemee akili zako. Tazama hicho kitu. Usizitegemee akili zako. Usimtegemee mwanadamu. Usizitegemee mali, bali mtegemee Roho Mtakatifu peke yake. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Usitegemee nguvu zako, kwamba nguvu zangu zitaniamsha usiku wa manane, kwamba nguvu zangu zitanitajirisha, kwamba nguvu zangu zitanifanya nipite kwenye interview hii, kwamba akili zangu zitanifanya nipite kwenye interview hii. Hatupite kwenye interview hizo kwa kutegemea akili zetu. No, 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 no. Tunapita kwenye interview hizo just by grace.
Ni kwa neema ya Kristo Bwana Yesu. Hatufaulu kwenye mitihani hiyo kwa sababu tuna akili sana, bali ni kwa neema yake tu ambayo Mungu wa mbinguni ameachilia kwa wale wote awapendao. Hiyo amani ambayo umeipata kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, au hiyo afya njema ambayo Mungu amekupatia, hatuipati kwa sababu 1 2 3 4 tumefanya jambo 1 2 3 4 au tumekula vizuri na kadhalika. La hasha, ni kwa sababu ya neema ya Kristo Bwana Yesu peke yake. Nini cha kufanya is just to surrender to him. Ni kusurrender tu kwa huyo Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atabadilisha maisha yako ya maombi hatua kwa hatua. Cha msingi, jambo la kwanza nilisema lazima tuende taratibu na usiwe na haraka, kwa maana Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako kila siku. Na hata pale ambapo umejiwekea ratiba ya kuamka usiku wa manane na umepanga kuamka usiku wa manane ukashindwa, usijikatie tamaa, kwa sababu hutumii nguvu zako, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio Biblia inasema hii katika kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, na hili ndio niliaminilo, ya kwamba yeye aliyeanzisha ile kazi njema mioyoni mwetu, yeye ndio atakayemaliza. Maana yake kuna kazi njema ambayo imeanzishwa ndani yetu. Siku tumempokea Bwana Yesu, kuna kazi njema ambayo Bwana ameianzisha ndani yetu. Na kila siku kuna kitu ambacho Bwana anafanya ndani yetu. We need to surrender to him. Ndio maana tunapokuwa kwenye maombi, tell him, Jesus, I surrender, I surrender, I surrender. Na wakati mwingine hata kitandani kwako, sehemu yote kwenye chumba chako cha maombi, wewe lala chini tuombe, Jesus, I surrender, nifanye vile upendavyo. Mwache afanye yeye anachotaka kwenye maisha yako. Na utaona kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani yako. So kila wakati ambao unakuwa kwenye maombi lazima uongee. No, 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 no. Kuna wakati wa kunyamaza, ku wait in silence, wa kunyamaza tu na kuambia Roho Mtakatifu, niko hapa, nitengeneze vile wewe upendavyo. Roho Mtakatifu, niko hapa, nifanye vile wewe upendavyo, nitengeneze vile ambavyo unataka wewe niwe. Na Roho Mtakatifu atakufanya vile anavyotaka yeye uwe, na sio vile unavyotaka wewe uwe. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona wewe unataka uwe hivi, kumbe ile njia ambayo umeichagua ni njia ya mauti. Lakini yeye anachotaka kwako anakupeleka kwenye njia ya uzima. Na njia hiyo ya uzima ni nani? Ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa maana huyo Yesu yeye ndio uzima. Kwa maana Yesu ndio hiyo kweli. Yesu ndio kila kitu. So we need to surrender to him. We need to surrender to him. Roho Mtakatifu anapokuamsha usiku wa manane kuomba, mwambie Yesu, niko hapa, nifanye vile unavyopenda wewe. Nitengeneze wewe Yesu. Na yeye atakutengeneza na atakufanya vile anavyotaka yeye uwe. Yeye ni Mungu mzuri. Yeye ni Mungu mwema. Yeye ni Mungu mzuri. Yeye ni Mungu mwema. Jambo la tatu, jifunze jinsi ya kuamka usiku wa manane kuomba. Ni kitu gani ambacho kitaweza kukusaidia sasa uweze kuwa responsive kwa Roho Mtakatifu anapokuamsha usiku kuomba na kadhalika? Ni nini cha kufanya unapokula usiku? Usile sana ukashiba sana au vyakula vigumu sana and then ikawa ni changamoto kwako usiku kuamka. Angalia chakula ambacho unachokula usiku, yaweza kuwa unakula mapema zaidi, whatever. Lakini chakula cha usiku kiangalie namna ambavyo unakula, itakusaidia tumbo lako liwe jepesi, iwe ni rahisi kwako usiku kuamka kuomba. Kwa sababu usipokula vizuri, maana yake nini kitatokea? Maana yake ukila vizuri, usipokula vizuri, nini kinatokea? Utakuwa mzito. Utakuwa mzito, mwili wako utakuwa mzito, chakula kitakuwa tumboni na nini, kwa utakoroma tu, utakuja kuamka saa 2 asubuhi au saa 1 au saa 12 ukiwa umechoka sana. Kwa lazima uangalie nini cha kufanya au nini chakula ambacho kitakuwa ni sahihi kwako. Jambo jingine, kama unataka kuwahi kuamka usiku kuomba, wakati mwingine kama unaamka saa 6 usiku au saa 7 umejiwekea, usichelewe kulala, usichelewe kulala, wahi kulala ili wahi kuamka. Au kama huwezi kuwahi kulala, jitahidi kuomba kabla ya kulala, uombe kabisa, uombe kabisa alafu ndio ulale. Kwa hii itakusaidia kutengeneza kitu kwenye maisha yako, itakusaidia kutengeneza kitu katika maisha yako ya maombi, na maisha yako ya maombi hayatakuwa kama yalivyokuwa. Ngoja nikuonyeshe hapa mstari wa mwisho alafu tuombe sasa. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, neno la Bwana limeandika vizuri, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa kama tukitaka kubadilisha kila eneo la maisha yetu, lazima tujifunze kuomba kwa bidii. Na njia moja hapo ya kuomba kwa bidii ni ipi? Ni kuamka usiku kuomba. Kwa sababu mchana wakati mwingine Kutokana na ratiba za watu wanakuwa na mambo mengi mno. Mchana mama anapika, mama anafua, mama yuko kwenye biashara, mama yuko kazini, baba yuko kazini, baba yuko kwenye biashara. Wanafanya kazi ngumu na kadhalika. Kwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kidogo kuomba mchana, lakini usiku inaweza kuwa ni rahisi. Kwa nini cha kufanya? Lazima uwahi kulala ili kwa sababu ya kazi ngumu ambazo umefanya mchana, ili uwahi kulala ili uweze kuamka usiku kuomba. Na hii itabadilisha maisha yako. Usisubiri changamoto itokee ndio uanze kuamka usiku kuomba. Omba kabla ya changamoto haijatokea kwenye maisha yako, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Mungu wa mbinguni akubariki kwa somo hili. Nataka niombe na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa na umesikia neno la Mungu kuhusu kujifunza kuamka usiku kuomba. Umesikia neno hili na unahitaji maisha yako Bwana Yesu ayabadilishe. Nasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia neno la Bwana na limegusa moyo wangu. Ninahitaji Bwana Yesu akabadilishe maisha yangu. Sasa mtumishi, nahitaji Bwana Yesu akabadilishe maisha yangu. Nataka maisha yangu ya maombi yasibaki kama yalivyokuwa. Nataka maisha yangu yasibaki kama yalivyokuwa. Ninamhitaji Bwana Yesu. Na weka mkono wako kulia kwenye moyo wako. Alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Na Roho Mtakatifu ataingia ndani yako. Bwana Yesu atakaa ndani yako na atabadilisha maisha yako kabisa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe e Bwana Yesu. Nitakasa na kuniosha kwa damu yako. Niwe safi kabisa. Niwe safi kabisa. Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ukatawale maisha yangu. Ukatawale kila eneo la maisha yangu. Ukatawale wewe e Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, katawale kila eneo la maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu, ninaomba unipe nguvu na neema ya kuishinda dhambi, na dhambi isinishinde tena. Ninaomba neema na nguvu ya kuishinda dhambi, na dhambi isinishinde tena. Bwana Yesu, naomba neema ya kukutumikia wewe siku zote za maisha yangu pasipo kurudi nyuma kabisa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasema asante e Bwana Yesu kwa kunitakasa. Asante e Bwana Yesu kwa kuniosha kwa damu yako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambao umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na sitakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki, na jitahidi kununua Biblia kama hauna, na kama uko nchi ambayo ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukaenda Play Store au Apple Store na ukadownload Biblia yako na ukaona jisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na Mungu wa mbinguni atakubariki.